2022 muko nyuma Samoei Arap Ruto. Is it true or not? Kwa sababu amekuja huko Coast mara 10, 10 times.
Wacha niseme hivi. Mimi personally, unajua sasa kila mmoja anajitetea.
Naam.
Huwezi sema ati kwamba sisi tuko nyuma ama hatuko nyuma.
Naam.
Mimi kama Danson Mwashako, mjumbe wa Wundanyi, nilichaguliwa katika tiketi ya Wiper na kinara wangu ni Kalonzo Musyoka. Na mimi nasema kwamba la msingi ni kwamba baada ya handshake tulisema kwamba tutashirikiana, tutasupport serikali kutimiza majukumu yake yale wanasema the big four agenda. Na mimi kama mjumbe nina sababu zote za kusema kwamba yale ambayo yanafanya kunufaisha watu wangu wa Wundanyi, mimi nitasupport kabisa. Ikiwa kwamba inafanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ikiwa inafanywa kwamba inafanywa na Mheshimiwa William Ruto, ikiwa inafanywa kwa na Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, nitasupport kabisa. Kile nitakachosema kwamba inapofika 2022 tutafanya uamuzi kama wananchi wa Taita na Taveta, sana sana watu wangu wa Wundanyi. Sitafanya uamuzi sasa, maanake nikiufanya sasa nitakuwa nimefanya wangu wa kibinafsi. Lakini kama atatufaa katika maendeleo yale ambayo tunataka kule Wundanyi, any leader ambaye atatufanyia mambo yetu, kuna changamoto sana kule Wundanyi, lakini tukipata kiongozi ambaye kweli atakuwa mwaminifu kwa watu wangu, mimi niko naye.
Mtakuwa pamoja naye. Pengine watu wa Wundanyi wanafurahia nini tangu ingie? Kwa kifupi zaidi, sekunde 30.
Nasema hivi, la kwanza, tangu niingie nimefanya mabadiliko sana katika kumanage ile mfuko wa CDF, na wakati nilipokuwa nagawanya zile basari na nimeweza kupatia na watoto basari za kutosha, minimum nilipeana 5,000 ambapo kwa secondary na colleges 10,000, na niko na watoto zaidi ya 200 ambao nimewasomesha kutoka form 1 mpaka form 4, wale katika familia ambazo hazijawahi enda shule. Na niko na miradi ambayo nimeanzisha katika mwaka wangu wa kwanza, nimeanzisha miradi isiyopungua 8 tayari.
Naam.
Na tena tayari mwaka huu mpangilio wangu katika CDF nimefanya mabadiliko mengi, na nina uhakika watu wangu wa Wundanyi leo hii wangepiga simu, ningewapa nafasi, wangekwambia yale ambayo nimefanya kupitia mfuko ule. Pili, nimeendelea kuangalia sana masuala ya elimu, na mimi nimekuwa mstari wa mbele sana. Nimewambia watu wangu wa Wundanyi, mimi napokuwa kiongozi katika mbunge katika maeneo yale, performance ya watoto lazima iende juu. Nimetoa milioni 8 ya kupiganiwa na shule zetu. Shule ya upili ambayo itakuwa most improved mwaka huu naipatia milioni 5.
Naam.
Ile ya primary school ambayo itakuwa most improved naipatia milioni 3. Na mambo haya nayafanya na barabara zetu. Wakati wa mvua kuliharibika barabara zetu sana. Nashukuru kwa sababu nimeweza kupata pesa kupitia shirika la KeRRA, na leo hii barabara zangu zinapitika. Ni kweli bado inahitajika kufanya zaidi, lakini kusema kweli kwa mara ya kwanza Wundanyi wameona barabara zimetengezwa na zimetengezwa kwa haraka na zimetengezwa kwa wingi.
They are much better.
Karibu kila mahali nimegusa zile barabara ambazo ziko under the national government.
Tunasema chapcha sana mheshimiwa kuweza kututembelea katika studio za Radio Maisha katika Bunge la Maisha.
Chapcha pia. Asante, chapcha sana.
Wow.
Nice.
That was nice.
Nice. Nice.
Yeah, it was quick and point, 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 point.
Yes. Ah, Nyaguoka. Umefika baba.
Tuko mbele pamoja.